Leo hata katika vilabu vya mipira ikitaka kucheza timu fulani na timu fulani, kabla hawajacheza wataitwa wanaojinasibisha na ushehe, watafuatwa na kamati. Na mimi nilishawahi kufuatwa nikawatoa nduki, kwa sababu msikiti huu ndio karibu na uwanja. Shekhe, tumekuja na kesho tuna mechi nzito, itakuwa ni fainali. Hebu angalia mambo yatakuwaje, saatul khabari inasemaje? Tutashinda, tutashindwa? Na kama tutashinda, tutashinda kivipi? Na kama tutashindwa, tutashindwa vipi? Nini tufanye? Hawaji mikono mitupu, wanakuja na bahasha iliyonona. Sasa na wewe ukiangalia nyumbani, dagaa hawajakatwa vichwa, wamepikwa hivyo hivyo, na saa nyingine umetoa oda kwamba wachemsheni bila nyanya wala kitunguu kwa sababu uwezo huna, alafu umeletewa bahasha, hebu tengeneza mazingira kesho kushinda. Inahitaji imani, inahitaji ukweli, inahitaji kusimama sawa sawa. Allah asitupe mtihani huo, kwa sababu na wenyewe pia ni mzito. Ukikukuta unaweza ukateleza, alafu utasema inshallah nitafanya toba, si hakuna anayeniona? Hawa jamaa si wamekuja peke yao na mimi niko peke yangu, kwani milango ya toba si iko wazi? Kwani nikifanya kosa si nitatubia? Yaani unajipa zile udhuru, na kwa sababu shekhe wewe ndio umehifadhi zile aya za toba na zile istighfari, basi unajihalalishia kufanya makosa kwa lengo kwamba una silaha ya kuja kufanyia toba. Ole wako shekhe wa design hiyo. Lakini tunawaona wale ambao wakateleza, wanaoenda uwanjani kuzunguka uwanja saa nyingine wakiwa uchi, kufukia mayai golini, kufanya mambo ya ajabu, ni wale wanaonasibishwa kwamba ni mashehe, ni Waislamu. Leo onekana kwamba ukitaka kupiga ramli uende kwa mashehe, ukitaka kuonekana sasa ufanye uganga utazamiwe uende kwa mashehe. Yaani imekwenda mpaka imeonekana sasa mambo haya ni kawaida. Hii kawaida tunataka tuiondoe, sio kawaida. Na kwa sababu hatuzungumzi ukweli jinsi ulivyo, uongo umekuwa sasa ndio jambo la kuishi nalo. Na mtu ambaye ni mnafiki si mkweli, li'annahu yudhhiru annahu mu'minun wa laysa bimu'minin. Kwa sababu gani mnafiki sifa yake? Anajidhihirisha mbele ya waumini wenzake kwamba yeye ni muumini, lakini ukimpa kichogo yeye anayafanya mambo ambayo ukimuona unaweza ukastaajabu, huyo ndio muumini. Anadhihirisha imani yake, anaficha ukafiri, anaficha. Na usishangae ukamuona mtu yuko msikitini amejipamba kwa sifa zote zile zinazotakiwa, alasiri ukamkuta yuko kwenye viti virefu apiga ulao, akiwa huku yuko na waumini, akiwa kule yuko na wanywaji wenzake. Huyo ni mtu hatari. Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nari, hakika watu wenye sifa hiyo, dhul wajhaini, watu wenye sifa ya nyuso mbili, nyuso mbili, msikitini yupo na kwingineko pia yupo kwenye mambo ya maasi, huyo anaitwa dhul wajhaini. Ni mtu hatari, ni mchonganishi, ni mfitini kwenye Uislamu, hatakiwi. Na Allah akamwekea adhabu kubwa kwamba yeye atakuwa kwenye darki asfal. Kuna daraja na daraka. Daraja ni kwenda juu, daraka ni kwenda chini. Lile daraja la chini, moto unapoanzia, yeye ndo anawekwa kule mnafiki. Alafu wengine Mayahudi na Manasara na wengineo watakuwa juu huko, lakini yeye atakuwa chini, kwa sababu aliujua ukweli akauficha, akadhihirisha sio kwa ukweli. Aliujua ukweli akabaki nao kwenye mwili, lakini moyoni ukawa haupo. Ndugu zangu katika imani, hilo nalo tulizingatie. Ukweli katika imani yetu ni jambo la msingi sana, hasa hasa ogopa sana kuiongopea nafsi yako. Uwe mkweli kwenye nafsi yako, uwe mkweli, nafsi yako iwe na ukweli ndani yake, bimaana kwamba ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, ukiwa shughulini barabarani, ukiwa popote pale, nafsi yako iwe na ukweli ma Allah, Utakuwa umesalimika na umewasalimisha wenzako. Ndugu zangu katika imani, ukweli pamoja na Allah umetoweka kwa asilimia kubwa, kama si wote. Lakini Allah anaturudisha na kutueleza huko mnapoenda sipo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah, wa kunu ma'a sadiqin, na kuweni miongoni mwa wale wasemao kweli, kuweni pamoja na wasema kweli. Wa kunu ma'a sadiqin, kuweni na wale wasema kweli. Hiyo ndio group lenu. Leo hata kwenye magrupu ya simu, ndugu yangu, yaani grupu kama halina wasema uongo, hilo grupu halinogi. Lile grupu lenye ukweli mtupu, hata watu hawachangii. Kwa utachangia nini? Watu wote wasema ukweli. Lakini grupu lenye porojo, uongo, ufitini na ufitinishaji, hilo grupu ndio lina watu wengi, na utaona watu wanashabikia na kushangilia.
Mashekhe wapo, kazi yake shekhe ni kumwogesha mke wa mtu akimaliza siku zake za mwezi, na anamwambia kabisa huwezi kujitoharisha mpaka shekhe akutoharishe. Sasa hilo liko wapi? Nani kalisema? Mwanamke akitoka katika siku zake za uzazi, akamaliza siku za uzazi damu yake imekatika, basi aje shekhe anasimama anakata nje, mama akavangua na mmiminia. Huo sio katika Uislamu, ni katika kupoteza Uislamu, watu kutafuta manufaa yao. Kwa hiyo kuna mashekhe wako ambao wanatumia Uislamu, wanatumia dini kuichafua dini ya Mwenyezi Mungu. Dini ya Mwenyezi Mungu inataka uwe na imani na yakini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tegemea, egemeza mambo yako yote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usibabaike wala usiyumbishwe. Mashekhe, mitihani inakuja mingi, lakini ukiwa na msimamo Mwenyezi Mungu anakulinda. Hakuna kukulinda zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna herizi, hakuna chungu, hakuna karatasi, hakuna nini. Mimi nimefikia umri wa miaka 59 sasa, nakwenda kwa miaka 60. Sijawahi kuona kwamba nimevaa hirizi, na mapambano yalikuwa mengi na makubwa. Watu ambao mnajua miaka 90 mapambano yalikuwa mengi na makubwa, lakini kwa namtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.